Ian pia ni msee wa Kabete.
Yeah.
Lakini anasema anatoka huko Lower Kabete.
Yeah.
Lower Kabete, kuna Lower Kabete na Upper Kabete.
Yep. Mhm.
Yeah.
Mm.
Oh.
So Lower inakuanga ya watu mabombe kwenye Ian ametoka.
Yeah.
Iko nini, eh?
Yeah. Yeah.
So mi I think nilikuwa midpoint juu mali wazee wangu wana stay ni katikati ya Lower Kabete
Mm.
Yeah.
na Upper Kabete.
Mm.
Kuna mtaa huko zinaitwa 87, kuna Kino, kuna N, kuna Muthiga,
Mm.
Yeah.
Yeah.
you know. Hizo ndo mtaa nimegrow.
Oh, okay.
Mm.
Na nini chuo? Chuo uliendaga primo?
Raima hii ni funny, nimesomea shule 8 primary.
Yeah. Kwa nini?
Mavitu tu za farm yani. At that time my dad and my mom, this is very unwise of me, najua hii ikionekana itakuwa like my dad and mom walikuwaga tu na, but sasa hivi vile nimeziona na wase wengi si
Yeah. Yeah. Yeah.
Mm.
feel shy juu ni vitu zinafanyika.
Yeah.
Mm.
My dad and mom walikuwaga na issues back to back, back to back.
Yeah.
Mm.
Wewe umeonekana nini, ameenda kwa madha yake.
Mm.
Yeah.
So madha ananiiba.
Mm.
Naenda nasoma na yeye huko kwa shosho yake shule ya zao mwaka kaa moja.
Yeah.
Narudi huku, ilikuwaga hivyo. And it happened that way till class 8.
Wow, okay.
Wow. Okay.
Alafu waka make peace.
Vile mzae alilipa dari.
Yeah.
Unajua kwa African culture kuna kuwaga na hiyo nimechukua mdemu wetu lakini hapana kama hujalipia, so unapata mnasumbuanaga tu na mother in law wako ufala tu.
Yeah, haujailipa. Yeah.
Mm.
Like there's a time my mom alifanya operation ilikuwa ya goiter.
Mm.
Right, she had a small, it was a very small whatever.
Oh. A lump.
Mm.
Unaweza dhani hata ni mtu mnono. But it's unaambiwa it's, I think it was sijui lack of iodine. Kumbukaga nikiwa class 5 hapo.
Yeah. Yeah, goita, naikumbuka.
So nakumbukaga my dad by then alikuwa anafanya kazi I think Capital FM as a credit controller. So nakumbukaga manzee akistruggle juu job ya media vile hiyo time anamaliza anaenda hosi kuona mother.
Yeah.
Mother alikuwa Kenyatta hiyo time. So nakumbukaga day fulani tumeenda na mzae tunapatana na shosho yangu sasa, my mom's mom
Mhm.
Mom, yeah.
na sister yake, shosho na sister, yani auntie ya madhangu wako hosi before sisi.
Yeah.
Mbe wewe ni mwanaume unakaaje, you know?
Mm.
Mi legit nimeona struggle ya mzae wangu, you know?
Mm.
Yeah.
But sasa ndio nimekam kuona hizo vitu zizi kuwa, but sasa wako poa, thank God, you know.
Yeah. Yeah, so hizo beef ziliisha tu vile youth iliisha, beef zikaisha.
Vile?
Because unajua pia kile susahau, the first time tuna meet maparo wetu, they are still youth. Unajua si assume ni wazee, but wanakuwaga ma youth.
Mhm.
Unajua ukiwa youth
Mm.
Alikuwa mayangi.
kuna ile buda anaweza kuwa anaona, bado anaangalia madem kadhaa. Unajua hivyo?
Ilikuwa na so me like my mama ametoka, I would say, in a well to do farm than my dad.
Yeah. Oh, okay.
So kwao huko ni watu wako na mashamba wa nini hizo side zao. So my dad ni hustler, lakini amechop intellect, you know?
Hustler. Kenya kwanza. Yeah,
Eh.
And I love my dad so much.
intellect, yeah. Yeah.
Napenda madha yangu, kila mwanaume anapenda madha sana, lakini budangu hata akiwa na inconsistency zake nampenda sana juu like influence zangu za mziki, everything ni yeye, because he put me on to Kenyan wasanii.
Yeah. Yeah.
Hadi nimekaa na wasanii wazee kuniliko, nawaambia wasanii nasikizaga, anashinda buda, wewe ni uko na miaka ngapi?
Yeah.
Na all juu mzae kuniput on kwa hizo mziki, you know, Daudi Kabaka, Fundi Konde, akina Dr. Nico, akanipeleka to the Europe market. Kuna wasanii walikuwa wanaitwa Bee Gees,
Mm.
Yeah, yeah.
Bill Withers, you know, Miriam Makeba nilikuwa namsikiza mpaka ananiambia story, huyu aliolewa na jamaa anaitwa Belafonte
Yeah.
Mm.
Yeah.
wa Jamaica, na Belafonte is very instrumental to scat music ya Jamaica.
Yeah, yeah.
So it's like naangalia sasa ndio unaangalia una wa yenye kenye mzee yako alikufanyia
You.
Mm.
manze.
Mm. So when you become a man, you start appreciating.
Ai. Unajua ukiwa mtoto ulikuwa unaona huyu mzae ndo anatuleteaga shida huku.
Yeah.
Analewa, analewa, so hadi una justify, unaenda kuside na madhako juu, una justify
Mm.
Yeah, yeah.
everything, huyu ni mbaya, you know?
Mm. Mm.
But sasa ndio unakam ku realize, you know, nomenclature yako kaa yote ni yeye yani, but yeah, hizo zilikuwa tu yani wakiwa mayangin, but thank God sasa wako poa is one of the
Yeah, yeah. Cosmo.
Yeah, 'cause mukumbukaga nikiwa mjunior, like one of the few arguments nishaionaga ya madha na nini ilikuwaga hizo sikuwa kukuwa na text, but ilikuwa kuna madha fulani alikuwa ameonekana na buda, so amekuja kejani, madha amechachisha, amechachisha kabisa.
Nawapenda sana yani.
Alafu najua at that time you always side with your mother, najua hivyo, 'cause we ni mtoi.
Yeah.
Later in life I could not be faithful. Unajua sasa nakumbuka buda niko like, I understand.
Unajua imenipata, eh.
Yeah, 'cause kile tukiwa watoi susahau kwa budako madhako ni dem fulani, najuaga hivyo. Su assume unaelewa vile su revere mamadha zetu, madha ni dem fulani.
Aliamua kusettle naye.
Yeah, so budako aliamua. So na understand hizo manini. I think tumecome from a society that right now it's when we are able to accept our parents had flaws, and these flaws had nothing to do with either of them.
Yeah. It's life, man.
Yeah, alafu
It's life. Kwanza vile umesema hivyo, mtu akishapitia, ujione pia uko na hizi inconsistencies.
yeah.
Ah, unaacha kujudge manze hadi unaona.
Yeah, unacheki.
Kwanza sahii ni worse juu tuko na technology.
Yeah,
You can imagine
Yeah, it's worse.
technology ni mbaya.
mzae wako alikuwa anaona mademu wangapi kwa siku.
Yeah.
Labda mwenye tu anawork naye kwa job na akirudi wa mtaani. Bro, sahii nikiasha tu simu hivi,
Unawacheki cheki.
Wako in alphabetical order.
anawacheki wakiwa in their right,
Yeah.
ready to consume.
Si ndio jo.
Umesema hizo beef za maperu zilimalizwa na mang'ombe.
Nasema hivyo, but I feel in my culture, culture yenye wazazi wangu wametoka, dowry is a very important whatever.
Yeah.
I mean, in African, most
It's very.
Yeah, African.
African cultures unapata dowry ni kitu important sana.
Yeah.
So nakumbukaga my dad akifeel he's not much of a man juu hajaienda, like alienda late. Nakwambia nikiwa class 8, nikiwa mbigi ndo alienda. So
Mi sijaishia bado jo. Mtoi iko 3. I'm late.
but sasa unajua sahii watu si tuko cosmopolitan, bro. Sahii kuna intermarriages. Mi naangalia kinyia na nibamba, tunapata watoi. Watoi wangu wanapatana na Masai ndauo. So it's like sahii hizo vitu ni kazi na
But still important, 'cause hata mi nime marry outside, but still kuna hiyo element ya ukimit an African father, mtu feel like I owe you something.
Yeah.
Najua it's not a must, but una feel like niko na owe kitu fulani.
Ah, true.
Yeah.
Ujakani iko?
Ari?
Ujakani iko?
Yeah, ujaka niko lazima ulipe.
Okay.
Yeah, hata Uluyani si mi kuna bro mbigi alipass, so batako amemaliza kulipa mahari, ilibidi jo tupeleke jo.
Ah.
Yeah, ndio ao ndio wakubaliwe kuattend funeral. Now the in-laws, we had to tukue tumemaliza noma.
Yeah. Aya.
Hata kikujua ni lazima mlipe jo.
Wow.
Yeah.
Na kuna stipulated price ya mdem ama standard?
Zizi sa hiyo time mna negotiate, yeah, alafu mna toast. Sa kutoast ni chang'aa jo.
Sa negotiate.
Chang'aa ililetwa.
Oh, mna negotiate on what basis sasa? Ako mrembo sana.
Ilikuwa